Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kiburudani, michezo, kisiasa na kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Inaonekana Diamond Platnumz hataki dharau kabisa. Baada ya Mwijaku kuikosoa kauli yake kuwa ana ndoto ya kuja kuwa tajiri namba moja duniani na kumweleza kuwa ajifunze kwa Fred Vunjabei, Itimika huyo wa Komasava amejibu kwa kusema uandaliwe mdahalo kati yao na kila mmoja aoneshe mali zake. Diamond Platnumz ameandika, cha kwanza usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha, kila kitu kinawezekana. Muamini Mwenyezi Mungu na anza kuifanyia kazi ndoto yako. Cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapopaamini wewe, tufanye naye mdahalo wa live na kuonesha nani anamiliki nini na nini, ana biashara gani zinamuingizia kiasi gani na ana benki kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Diamond amemjibu Mwijaku. Ye Mwijaku alisema kwamba ila Mwambino da, eti ndoto yake kubwa kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa hapo ulipo hata asilimia 40 ya utajiri wa Vunjabei haujaufikia, alafu unaitaka namba moja duniani. Jifunze kwa Vunjabei kwanza, miliki nyumba na mali kwa jina lako, na kama Vunjabei ndio uwaze huo utajiri, acha huo utoto. Huyo ni Mwijaku. Unaweza ukatazama video yake jinsi ambavyo anaelezea kauli yake hiyo hapo.
Imenilazimu niamke, niingie na nitoe ushauri kwa Mwambino. Mwambino, kuna kitu kimoja unatakiwa kujua, kuwa real. Huwezi kuwa na matamanio ya kuwa tajiri namba moja Afrika wakati umezungukwa na watu ambao umewazidi kipato. Umezungukwa na watu ambao wao ni yes boss, yes boss. Hakuna mtu ambaye anaweza akakushauri, akakuchallenge au akakwambia nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Sasa ili utimize na ili uweze kufikia hayo malengo au matamanio yako ya kuwa tajiri namba moja Afrika, kwanza unatakiwa ujue matamanio hayakufanyi wewe kuwa tajiri. Matajiri wote hawajakuwa na matamanio ya kuwa matajiri namba moja duniani, ila jitihada zao ziliwafanya kuwa matajiri namba moja. Sasa ili wewe uweze kufikia lengo hiyo, nataka nikushauri kama msomi na degree ya vyuo vikuu viwili, Mzumbe University na
Endelea kuwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.